Ngoma yetu bwana leo inaanza katikati ya chuo moja hivi, tunakutana na wanachuo wakiwa wanajisomea zao. Hapa tunakutana bidada moja anaitwa Lena. Huyu mwamba anaitwa Stani. Stani akana mtongoza pale, ujue nakupenda. Hivi kaka, nimekwambia mimi sitaki bwana. Mbona hutaki kunielewa kila siku nakwambia? Mimi sio size yako bwana. Sikia, mimi nakutaka wewe mrembo. Mbona hutaki kunielewa? Au kuna mtu anakutongozaga? Sasa muda huo kuna mwana mmoja kana ingia hapa. Huyu jamani gaidi kinoma, anaitwa Badi. Na kweli Badi Badi kweli aisee. Unaambiwa kana timba hapo. Sasa mshikaji akana sema angalia, mimi nitakuwa tu peke yako afu na mimi nisiogopage mtu. Muda huo washikaji wakaja vidume wakamkamata pale, unaambiwa. Huku picha nazo zikawa zinachukuliwa. Mwana akana sema jamani, naombeni mnisamee tu. Pumbavu, tukusamee. Unajinadi kwa demu kama una nguvu, pumbavu wewe. Wakamshika pale. Sasa baada akamwambia huyu ni nani yako? Akasema hata simjui, naombeni tu mnisamee. Yaani mimi sifahamiane naye. Hivyo mshikaji akaamua kumsamee huyu dada, akaondoka zake. Akachukua mtu wake na wakayepa na gari lao aisee. Sasa huku nyumbani ndio kwa ambako anakaa Lena hosteli. Vipi, nini kimekukuta? Aisee, nikwambie kuna watu wasiojulikana nusu waniteke. Ah bwana, hakuna watu wasiojulikana hapa chuo bwana. Ndo nini sasa hivi? Mbona umekuwa ueleweki? Akasema ndio hivyo rafiki yangu, nusu nitekwe. Mzigo unatudondosha upande wa pili, tunakutana na mshikaji. Hiki kikundi na chenye cha kigaidi kama cha yule mshikaji. Huyu mwana anaitwa Flash au jina lake lingine anaitwa Frederick. Sasa Frederick akasema sikilizeni, udem lazima tumkamate, atakuwa anahusiana sana na Ebadi. Sasa huku nako asubuhi mzigo unatudondosha, bidada akamwambia wewe sikia, inatakiwa tuelekee chuo bwana sasa hivi asubuhi. Lakini unaogopa nini? Ah, yani shida yako unachoogopa, unaogopa nini bwana? Bidada akasema naogopa yaliyotokea jana. Sasa asubuhi mapema wakawa wanaenda zao chuo hapo. Huku nako kundi la Flash tayari limesha timba hapa ise. Huwezi amini, hawajui lolote linalokuja ise. Wao wanapiga tu story. Muda huo wana wakana jiongoza hapa. Sasa wakamteka hapa bidada huko chini ya ulinzi. Ingia kwenye gari afu na wewe sepa na wewe makalio kanjiwa. Oya, unaambiwa kuwa hawa wakamteka hapa Lena. Jamani Lena, Lena rafiki yangu. Oya, unaambiwa wakawasha ndinga na wakasepa zao aisee. Oya, sasa huku nyumbani kwa kina Lena taarifa zinamfikia. Hey, mama, mtoto wako ametekwa. Ametekwa na kina nani? Mama kazimia pale pale kusikia ametekwa na watu wasiojulikana. Oya, hii imekuwa noma sana aisee. Unaambiwa mama lilia kinoma lakini haikusaidia. Mida mingi ya usiku sasa Frederick aka Flash anakuja kumwambia Badi kuwa amemteka mpenzi wake, kwa hiyo amwachie mtu wake Stani. Jamaa Badi alicheka kinoma, akasema nionyesheni huyo mtu. Nyinyi mnacheka nini? Tunacheka kwa sababu hatuelewi huyo mtu mliomteka ni nani. Muda huo wakamleta huyo bidada. Sasa Badi ili kumtazama, maskini ya Mungu hamjui, wakana cheka tu pale. Huku Lena akasema jamani, mimi sifahamu kitu chochote kile kinachoendelea hapo. Naombeni tu mniachie bwana. Yaani mimi sielewi chochote kile. Huku Hana akana kodolea macho tu. Flash akasema umeona ndio hivi sasa sisi tumemteka huyu mpenzi wako. Tupe mtu wetu tukuachie huyu mtu. Badi akasema kuwa labda mmekosea. Mimi sina mahusiano nayo yote yale, kwa hiyo naombeni tu mniache niondoke zangu. Leo hii mmecheza game ovyo. Kwa hiyo Badi na watu wake wakasepa. Jamaa anarudi nyumbani akawa na wasiwasi. Sasa itakuwaje kuhusu mtu wake na aliyemteka huyu afahamiani kabisa na Badi aisee. Hii imekuwa ni noma aisee. Akasema huyu mtu lazima tumfanyie. Hebu tukae kikao. Haya. Huku nako chuo unaambiwa kuwa babake na Badi amekuja hapa na mamake na Lena amekuja hapa. Sasa mamake na Lena akasema mimi sielewi, sijui mtoto wangu yuko wapi sasa hivi. Watoto wanapotea tu. Kisha mkuu wa chuo akasema hata mimi sijui, tumeripoti sana huko kituoni na afisa mpelelezi anatuambia atatupatia majibu sio muda. Nani anayeteka hapa wanachuo? Maana sisi sote hatuelewi. Lakini mtoto wangu mimi najua kabisa hajaitenda dhambi. Sasa mshtakiwa mkuu ni Badi kwa sababu anafahamika na kikundi kibaya. Huyu jamaa akasema sikia wewe, nitakufunga pamoja na hicho chuo chako nitakifunga, pumbavu wewe. Mimi naondoka, hata kama cha serikali nitakufunga wewe pamoja na serikali yako. Mpumbavu, unajua mimi nina hela kiasi gani? Mshenzi wewe, mtoto wangu sio mtu mbaya bwana. Huku mama akawa anaomba kwamba kama akipata taarifa kuhusu mtoto wake basi wasisite kumwambia. Basi sawa, haina shida mama, wewe nenda tu sawa. Mama akawa anaondoka pale, lakini akiwa yani ana wasiwasi mkubwa. Nenda tu, tutakutaarifu mama. Sasa siku zikawa zinapita na wiki, mtoto hajaonekana. Rafiki akasema mpaka sasa hivi sielewi, sijui atakuwa yuko wapi rafiki yangu. Mama analia tu hapo. Oya, unaambiwa kuwa mama haelewi yani. Unajua uchungu wa mama wewe. Haya bwana. Mama haelewi hapo, sijui atampata wapi mtoto wake. Unaambiwa mida mingi ya usiku sasa hiki genge kikagundua kuwa kumbe Flash anataka kwenda kumtelekeza bidada pale chuoni. Sasa Badi ikabidi aanze kufanya plan. Badi akasema lazima nikamuokoe huyu mwanamke ana hatia. Sasa huku nako unaambiwa kwamba huwezi amini, mshikaji akawa anaongea akasema sikiliza, huyu mwanamke mimi naenda kumtelekeza huko chuoni huko uchi kabisa wa mnyama.
Baada akasema unachokifanya sio poa. Sasa kama unafikiri unaenda kumwachia kwa mimi mtu simjui bwana, ungemwachia tu, aingiliani kwenye misheni zetu. Sasa unafikiri mimi nitafanya nini? Ndio hivyo unaenda kumdhalilisha. Kama vipi nipeni Stani? Ugomvi ukataka kutokee pale, lakini rafiki yake akamkataza akamwambia achana naye. Sasa mshikaji amekuja huku haelewi plani za rafiki yake itakuwaje. Sasa wao wanapanga plani zao jinsi ya kumkomboa rafiki yao ambaye anaenda kwa jina la Stani. Oya, hivi vikundi vina ugomvi mkubwa kinoma noma. Sasa hapa unaambiwa kuwa yani mshikaji akawa anawaza jinsi ya kwenda kumkomboa Stani. Akasema sikia, lazima tufanye mchongo. Lazima tufanye mchongo kwanza, ngoja tukaongee na huyu mwanamke. Sasa mshikaji hapa Flash akaenda kuongea na bidada. Akamwambia wewe sikia, mimi inabidi nikupeleke chuoni pale. Mpumbavu wewe, nikakuacha uchi wa mnyama asubuhi mapema. Wanafunzi wanaowahi shuleni wakuone jinsi ulivyo, mpuuzi wewe. Yaani umenipotezea tu muda wangu. Sasa mshikaji akawa anaambiwa kuwa lakini kaka nilikwambia, hata kama uliniambia, sikia umeshapoteza muda wangu. Twende nikupeleke chuo ukawe uchi kabisa wa mnyama. Oya jamani, gaidi huyu kinoma. Anamtesa dada wa watu aisee. Mwisho wa siku akaamua kumwacha pale na akakaa pembeni kwanza hapo, akapiga hesabu, bidada analia tu, maana anajua kinachofuata ni hatari. Hao watu waga hata wanaua. Mwisho wa siku akampigia simu mshikaji akamwambia poa, kama hutaki kunipa mtu wangu, sasa mimi nampeleka katikati ya chuo. Huku nako jamaa anamletea taarifa. Akasema sikia, Flash amepiga simu. Sasa sijui anataka kufanya tukio gani. Mwana akaangalia tukio, kumbe jamaa amekusudia kabisa. Akasema sikia, najiandaa naenda kumsaidia huyo mwanamke, sawa? Kwa hiyo mshikaji anaenda kumsaidia mtu asiyemjua. Bosi, lakini huyu mtu mjui, hata kama simjui, lazima nikamsaidie. Rasta akasema, ai se, unaweza kwenda ukawekewa mtego huko ukakamatwa. Hapana bwana, niacheni. Sawa. Basi moja kwa moja akawa ameenda. Sasa huku Flash anasubiri majibu kuhusu mtu wake Stani. Imekuwaje? Vipi mmempeleka katikati ya chuo? Yule alimpeleka katikati ya chuo akasema mwanangu nimepigwa kinoma. Umepigwa nini shida? Akasema isee, huwezi amini. Badi amekuja kumuokoa. Badi amekuja kumuokoa. Kudadadeki zake, wewe subiri kwanza. Oya, nyinyi mnafanya nini mpaka Badi anakuja kuingilia utawala wangu? Oya, sikilizeni, huyu Badi nitamuonesha kuwa mimi ndo Badi kweli kweli. Sasa unaambiwa kuwa yani haieleweki ni nini ambacho kilitokea. Oya, sasa inakuwaje master? Ah, usiniulize mimi inakuwaje, pumbavu nyie. Mmesababisha mpaka binti ametoroka. Wapumbavu nyie. Ah, mkuu, hata sielewi ni yani mimi sielewi kitu chochote kile. Sasa tunaletwa baada ya miaka miwili hivi mbeleni, tunamuona bidada Lena. Lena mwenyewe ndo tayari ameshapata ajira, yupo kwenye kampuni moja hivi. Na hapa amefika akasema jamani, inatakiwa tuweke mkakati kazi sawa. Basi anapokelewa kwa shangwe kinoma noma. Sasa amefika moja kwa moja ofisini anasema kuna mgeni anataka kuone. Mgeni gani huyo? Mwambie aje tu, haina shida. Sawa mkuu. Basi akawa anaenda kumkaribisha huyo mgeni. Sasa bidada wakati yuko hapa akahisi kama kuna mtu ambaye anamfahamu. Akamwambia karibu tu. Akawa amesikia sauti ya mtu ambaye miaka miwili iliyopita alishawahi kukutana naye, si mwingine. Oya, sasa kumbe hii kampuni ni ya babake na Flash ese. Oya, binti alibaki kushangaa. Ndio ule kijana aliyeniteka na kunipa kovu hapa ese. Alafu alienda kumdhalilisha mbele ya wanafunzi. Sasa binti anamfuata mzee. Akamwambia mzee, sikia, mimi sitaki wewe awe msaidizi wangu kabisa, hawezi kuwa meneja wangu. Simtaki, nitafutie mtu mwingine. Yaani sitaki kabisa, yule mtu ni jambazi. Sawa, kwa una mzee akasema, sikia, yule ni mtoto wangu, kwa hiyo nitakiwa mfundishe, sawa? Hata sio jambazi. Sio jambazi. Mzee, sikia, yule mtoto mimi siwezi kufanya naye kazi. Kama ni mtoto wako basi umekosea kuzaa, umezaa jambazi. Alishawahi kuniteka yule. Sasa mzee haelewi pale. Binti ameshtuka kusikia kuwa kumbe Flash ni mtoto wa mzee. Chifu akasema haina shida bwana. Basi unaambiwa binti akawa anamwambia pale mzee, ah, basi sawa. Akawa ameondoka tu kinyonge, kukubali kubali tu juu juu aisee. Unaambiwa anakuja kumsimulia mama yake. Anamwambia mama, yule mtu aliyeniteka, aliyesababisha majanga juu yangu, eti ndo mtoto wa bosi wangu. Na hii kampuni nimepambania miaka miwili yote aisee. Sasa mwisho wa siku nakuja kugundua kuwa mwenye kampuni mtoto wake ndo adui yangu. Mama akasema sawa, endelea tu kufanya kazi. Huku jamaa yupo klabu na mshikaji wake wanakula gambe aisee. Akamwambia aisee, yani yule binti niye mtekaga kule chuo miaka ile unakumbuka akatutoroka. Sasa eti ndio mfanyakazi wangu tena. So kampuni inaenda kuimiliki. Mshikaji wake akamwambia poa, haina noma. Kama unaenda kuimiliki kampuni haina shida. Tutakula dodo, tutamtesa, tutamtafuna. Mwana akasema ndio hivyo. Inatakiwa tu tumtafune mapema mapema kwa sababu tayari yeye ameshakuwa mfanyakazi wangu. Kwa kisasi kile ambacho tulishindwa kulipa tutalipa sasa hivi. Sasa huku mzee akawa anamkaribisha mtoto wake. Frederick, mzee anamjua kwa jina la Frederick. Akamwambia Frederick, una matatizo gani ambayo uliyafanya kule chuo Abuja? Niambie. Frederick ikabidi akae chini hapo.
Mzee akamwambia kaa chini tuzungumze. Kuna matatizo gani ambayo uliyafanya? Fredrick akasema hamna baba, hakuna matatizo yoyote yale. Lakini inaonekana kama kuna matatizo ambayo wewe uliyafanya, kwa sababu inaonekana ulikuwa jambazi au kuna vitu ulikuwa unavifanya tofauti mwanangu. Hebu niambie. Baba, sikia, tangu umenipeleka chuo hakuna kitu kibaya ambacho mimi niishawahi kukifanya. Itakuwa tu labda ni yeye huyo hataki kabisa kuwa mimi karibu na mimi. Kwa hiyo huenda damu hazijaendana. Mimi simfahamu kabisa huyo mkurugenzi ambayo umeniwekea, mkurugenzi wa kike afu ambaye hajui hata maadili ya heshima. Basi tunaambiwa kwamba huku nako mama anamkumbatia mtoto wake. Mtoto wake amekuwa ni mwoga kinoma noma kwa sababu anakumbuka matukio ya nyuma ya yule mshikaji Fredrick. Oya. Sasa mama akawa anasema, sasa unalia nini bwana, acha usilie. Usilie bwana. Haya bwana, leo hii unaambiwa kwamba mzee akawa anamsisitiza sana mtoto wake aweze kukaza kwenye biashara kwa sababu kuna kampuni lingine ambalo linakuja kwa juu, inatakiwa walifunike. Basi afanye kazi kwa spidi. Akamwambia baba, kawaida tu. Basi sawa mwanangu, nakuamini sana tu. Sawa, naamini utafanya kazi kwa spidi vile ambavyo babako nilikuwa nikifanya kazi. Hautoniangusha na hii kampuni iko mikononi mwako, sawa? Basi leo hii hapo naambiwa kwamba binti amekuja kuzungumza na mzee. Sasa mzee akasema samani, kuna kikao ambacho nitakiwa uende ukapresent kampuni letu. Lakini binti akasema tafadhali, mimi siko tayari kuendelea kufanya kazi kwenye hii kampuni. Mimi siko tayari kabisa. Mzee akasema uko tayari nini? Hebu sikia, kama uko tayari kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Muda mrefu tumekufundisha na wewe ndio una nyaraka zote za kampuni. Zipo kichwani mwako. Kwa hiyo nakuomba mtoto wangu usiniangushe. Usilipize kisasi. Basi akasema ngoja nikaongee na wewe mtoto wako. Ingia huko ofisini kwake, so namkuta Flash. Flash akamwambia, karibu, nimekuona, karibu, afu umependeza balaa. Umeumbika, mtoto mashallah. We, ndio kilichokuleta hapa. Hebu sema ambacho kimekuleta, sawa? Basi mwana akamwambia, za miaka, naomba nisamee yaliyopita, hata kama nikikusamee hakuna kitu ambacho kitarudia. Mwana akana jishusha ili babake tu asimfukuze kwenye hii kampuni. Akamwambia, niambie sasa, nini kimekuleta hapa? Mbona unaongea vijembe vingi tu? Sasa binti wakati anamwangalia huyo mshikaji anahisi hata akiwezekana muue kabisa. Akamwangalia pale akamkata jicho, sio huwezi amini. Akawa anamwangalia pale na tathmini kimoyomoyo kwamba ni huyu mshenzi huyo aliniwekaga kovu aisee. Sasa huwezi amini, binti sio akanyanyuka, oya akabeba mkasi. Mshikaji akaendelea kupiga zake hesabu. Unaambiwa kuwa binti akamchoma na mkasi pale. Mwana akashtuka, oya umenichoma na mkasi. Aisee, noma sana. Oya, kumbe yalikuwa ni mawazo ya binti. Binti hajafanya bado. Basi msela akasema sasa hizi ndo nyaraka ambazo nitakiwa usaini. Nyaraka gani hizo? Ni saini nyaraka? Ndio, nitakiwa usaini nyaraka. Binti akasema siwezi kusaini. Binti akawa anajichenga pale kwamba ni wewe ndio wewe bosi wangu wewe, mpumbavu wewe. Huwezi amini. Sasa binti moja kwa moja leo kuna sehemu ameenda kuomba kazi, ni kampuni lingine. Anasema bosi, naona uliniita ndo nimekuja. Ile kugeuka anashangaa kumuona Badi. Badi aliyemsaidiaga kipindi cha chuo na alikuwa akimsaidia sana. Akasema Badi wewe ndio uko hapa? Badi akasema ndio, mimi ndo niko hapa na mimi ndo mkurugenzi. Karibu sana. Kumbe na wewe ndo wewe ambaye ibidi tuwasiliane wote. Ase umekuwa mkubwa. Akawa anakumbuka miaka ya nyuma jinsi ambavyo alikuwa mnyonge sana chuoni. Naomba kwamba bidada alikuwa ni mnyonge kinoma noma na Badi ndo alikuwa akimsaidia. Wanafunzi wakiwa wanamcheka kwamba sisi tulikuwa na uchi wewe pale asembo. Ase, yani wewe hatujifunike hivyo, anamcheka kinoma. Badi akaja hapa, oya nyie, hebu timkeni hapo. Wote walivyogeuka tu kumuona ni Badi, Badi boy. Oya sikilizeni, huyu mwanamke kuanzia leo achanene naye kabisa. Kana mwambia, lakini leo unakuwa mnyonge mnyonge kwa nini? Unaruhusu watu wa kuziaki namna hiyo? Binti akakimbia ise. Unaambiwa kwamba binti aliamua kukimbia. Binti anakumbuka, akamwambia nakushukuru sana kwa miaka ya nyuma. Baadaye akamwambia usijali, hayo yote yalishaisha bwana. Nikukaribishe tu, karibu tukae chini tuzungumze. Na kama nilivyo tuma maombi yangu kwa ni mzoefu wa miaka kadhaa hivi. Basi binti akaanza kueleza hisia zake hapa. Akamwambia mama, huwezi amini, nimekutana tena na yule Badi ambaye walimtekaga yule mtu aliyeniletea matatizo, lakini ndo alikuwa akinisaidia. Kwa hiyo umekutana na Badi? Imekuwaje sasa? Amekwambia nini? Hebu niambie mwanangu. Sasa akamwambia kuwa amesema kesho tukutane naye ofisini. Sasa Badi yuko ofisini akawa anakumbuka kuwa da aisee, haya maisha unaweza ukamtendea mtu mabaya alafu kaja ukakutana naye mbeleni. Sasa huko kwa chifu, chifu haelewi somo, anashangaa kampuni lake linakuwa lieleweki eleweki kwa sasa. Mdogo akamwita mtoto wake anaelekea zake ofisini, akamwambia Fredrick, hebu njoo hapa.
Samani sana mwanangu, naomba uende ukaniwakilisha. Ah baba, sitoweza kukuangusha hata siku moja. Yaani hata siku moja. Basi mzee akamwambia sawa mwanangu, nakuamini sana. Basi kampuni ipo mikononi salama, ambapo ni mikononi mwako. Kwa kampuni hii na uhakika kabisa hata nikifa basi wewe ndio utakuwa ukiendesha vizuri. Basi unaambiwa sawa. Leo walikuwa nakutana kwenye kikao kimoja hivi. Sasa huwezi amini, mshikaji Fredrick anakuja kushangaa yule dada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni lao ndo huyo hapa. Sasa afu yuko na mtu Badi. Badi, kwa hapa tunafanyaje? Basi akaanza kupresent pale. Oya, hiki kitendo kilimuumiza sana mshikaji. Mshikaji amekuja kupresent kampuni lao, sasa yeye akafeli, bidada akafaulu. Akamwita akamwambia sikia, yaani wewe ni mpumbavu kumbe umeamua kuchukua kazi za kampuni yetu ndio unaenda kupresent pale. Si ndio hivyo? Mpaka tumeshindwa. Akacheka kinoma akasema wewe na kampuni lenu ndio wapumbavu. Kwa nini mshindwe kupresent? Kwa hiyo sisi ni wapumbavu. Yaani sisi zote wewe unazo, afu umezipeleka kwa adui yetu. Ndio hivyo. Kwa hiyo unataka nipeleke kwa nani? Pumbavu wewe. Lakini ulichoamua kufanya sio poa. Umeamua mimi nizaliliki kwa babangu. Oh, baba nitaenda kumueleza nini sasa? Sasa mdogo anataka kumchinjia, akaja Badi. Badi akamwambia wewe huwezi kumchinjia mtoto wa kike wakati mimi nipo. Unanikumbuka vizuri eh? Ukitaka turudie ya zamani shauri yako. Sasa hapa mzee akawa anamfokea. Mambo gani hayo sasa? Angalia kampuni inaenda kufilisika, mwekezaji anaenda kuwekeza kwenye kampuni la maadui zetu. Haiwezekani. Mzee aliwaka kinoma. Kwa sasa tayari kampuni inafilisika. Mzee anapokea simu hapo kusema kuna kikao cha mwisho. Basi jamaa ikabidi apokee simu, akamwambia jamani, najiandaa, kila kitu nitakiweka sawa. Basi unaambiwa kwamba chifu aliweza kumchukia sana mtoto wake, maana anaonekana kabisa hawezi kuendesha kampuni. Sasa mida usiku hii binti yuko zake hapa kazima gari pa. Sasa anataka kutoka nje. Mara akashangaa kama kuna watu wanatembea tembea hivi hawaelewi nini. Akaona sio mbaya, ngoja niende zangu dukani. Muda huo unaambiwa kwamba walikuja watekaje se. Oya, wakamteka binti. Muda huo binti anasema jamani, hizi pesa ni ndogo tu jamani, nenda kununua hapo bidhaa. Sasa kabla hajafanya chochote kile, unaambiwa kuna mwana mmoja anakuja hapa, akaja kumsaidia binti. Binti akaanza kulia, hii naomba nisaidie jamani, naomba nisaidie. Oya, huwezi amini, alikuwa ni mwamba huyu wa kumwitaga Flash. Flash akaamua kumpakia kwenye gari. Sasa wale watu huenda alitumwa na Flash. Sasa mshikaji anapata taarifa kuwa alituma watu, akasema najua mbinu zako, wewe ndio ulituma watu eh? Ulituma watu na wewe ndio uliyemuumiza binti, ulijifanya unamsaidia kumbe umemuumiza. Msela akasema hebu naomba niache mpumbavu wewe, mimi ndo nilimsaidia. Sasa jamaa hapa anakuja kumwambia alikusaidia au ilikuwaje? Akasema mimi sijui, yani nimepoteza kumbukumbu, lakini mara ya mwisho yeye ndo alikuja kunisaidia. Akasema wale watu ni aliwatuma ni yeye, sawa, usidanganyike naye hata siku moja. Zile ni mbinu za mtu mbaya, anajifanya kwako yuko mzuri mbele ya macho yako, lakini ukishageuza kisogo tayari anaanza kukung'onga. Yani yule ni mtu mbaya, sawa. Kwa hiyo usije kusubutu kurudiana naye, yani achana naye kabisa. Sasa leo jamaa yuko ofisini huko, bidada akamfuata akamwambia, ese, nakushukuru sana kwa wema wako ulivyonisaidia jana. Basi jamaa akasema, hata usijali, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo vipi kurudi kwenye kampuni? Anasema kurudi hapa kwenye kampuni, mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi naenda kufanya kazi na Badi, tayari ameshaniajiri. Kwa hiyo sawa sawa. Kwa hiyo huwezi ukarudi kabisa hapa. Yaani sawa, haina shida. Yote ni maisha tu. Naona umekuwa na Badi. Oye, sasa unazungumza nini? Bana, nikutakie kazi njema. Bye. Bidada akaondoka pale. Oye, msela kabaki na shangaa tu. Sasa leo alimuomba atoke mara moja. Oye, naambiwa kwamba mshikaji akawa anamwambia hapo. Akasema sikiliza, hebu nakuomba basi unielewe, ujue mimi nakupenda afu nakupenda kinoma noma. Mwana kana mtongoza pale. Bidada akamwambia unanipenda kivipi? Yeye nakupenda, nataka uwe mke wangu. Bidada akatabasamu pale. Kisha msela akasema kuna mtu amenipigia simu hapa, ngoja kwanza nikapokee. Sasa mdau msela ameenda kupokea simu, binti anagundua kuwa kumbe mwana ana mipango kazi mingine. Sasa unaambiwa kuwa yani mtu anayetaka kukuadhibu, huwezi amini. Binti anakuja kula hapa anagundua kuwa mwana kuna kitu alimwekea. Akasema samahani sana, itakuwa ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya kitu gani? Kwa hiyo kumbe wewe unataka kuniteka. Unataka kuniteka eh? Sikia, huwezi ukaniteka mimi. Kwa hiyo umeniwekea dawa za kulevya humu, eh? Kumbe mwana alimwekea dawa za kulevya ili amteke huyo binti. Da, se. Noma sana. Binti akachukua kinywaji akamwagia pale, ila msela akavunga tu akamwacha aende. Sasa binti akakuja kumlalamikia hapa chief. Akasema chief, nikwambie mtoto wako wewe huyo Flash ni jambazi. Flash ndo nani? Mimi na mtoto anaitwa Frederick. Frederick. Huyo Frederick ni jambazi. Ndo aliniteka mimi, na tena nikwambie muache. Yani ipo siku atakuja kukamatwa na utakuja kuamini au hata uje utumie pesa kiasi gani.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Akasema mtoto wako huyo ni mwizi, yani mtoto wako ni jambazi. Kwa mzee, usipokaa sawa shauri yako, mtoto wako atachoma moto. Na wewe ulivyo mzee hivi, sijui hiyo kampuni nani atakayeilisi. Unataka mtoto wako achomwe moto? Mzee akamfokea sana binti, akasema wewe si ndio ulikimbia kampuni? Unaikimbia kampuni? Akasema nimeikimbia kampuni kwa sababu kutaka kabisa kunisikia, na hiyo kampuni itaenda kufilisika. Huyu mtoto ni jambazi, yani mtoto ni jambalika. Sasa leo hii hapo naambiwa kuwa ilikuwa ni siku ya mashindano, makampuni mawili yanamgombania mwekezaji. Jamaa hapa Flash akashindwa, akasema haiwezekani, wawekezaji wote inabidi waje kwangu. Wawekezaji wakana shangaa tu. Muda huo huku nako bidada anajipongeza hapo, akasema ise, asante sana ise, nashukuru sana kwa kuniamini. Basi mwana akamwambia kulingana na kuwa umeipandisha kampuni tutakupandisha cheo. Basi bidada hapa akasema nashukuru sana, yani nakushukuru sana, Mungu akubariki, maana ulikuwa ukinisaidia toka mdogo na mpaka sasa tayari mkubwa bado unaendelea kunisaidia. Mwana akamwambia wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa kwa sasa, tayari kampuni imeshakuwa na wewe. Bidada akasema tutafanya mambo mengi sana zaidi ya hayo, kwa sababu tayari mimi ni mzoefu ndani ya miaka miwili kwenye biashara hizi hapa. Basi leo hii hapa bidada anagongewa mlango nyumbani kwake. Anayegonga mlango hatujui ni nani, ila ni alikuwa anagonga kwa kasi. Kumbe bwana alikuwa ni Flash. Flash ametimba hapa. Akasema wewe ulifikiri utanikimbia, kumbe ndo kanyumba ambako kakimaskini mnako kaka. Samahani sana kaka, umekuja kufanya nini? Mbona unanitisha? Nakutisha, subiri kwanza, hebu njoo hapa. Unajikuta kama nani wewe? Yaani umenifelisha, kampuni limefeli, afu unataka kunifelisha maisha yangu. Sikia, yaani leo lazima nikuue. Sasa kana mkaba pale, akamwambia lazima nikuue. Sasa binti anapiga kelele hapa, anaishi na rafiki yake na mama yake. Sasa mdau akamsukumia huko, kelele zile zikamwamsha mama yake, maana alikuwa amelala. Akamwambia sikia, nitakuua tu. Mama yake akapiga simu, amempigia simu nani? Amempigia simu Badi, kwa sababu hawa ndio wanaowezana. Akasema sikia, sasa kabla sijakuua inatakiwa kwanza nipate kitu changu. Nikumege kidogo alafu ndipo nikuue. Sasa bidada kana analalamika pale, tafadhali, tafadhali naomba nisamee. Nikusamee? Yaani wewe umeangusha kampuni yangu. Sikia, hem kuja hapa mpumbavu wewe. Leo utajuta leo. Yaani leo ili kovu nililokupa la miaka miwili iliyopita sasa hivi nakuua kabisa. Sasa kati anamalizia malizia pale, kabla hajamalizia huwezi amini, kuna mshikaji huyo akaingia Badi. Oya, Badi alimshushia ndonga kali kinoma. Baada hapa anamchukua binti anampeleka hospitalini. Sasa kumfikisha kwa hospitalini, naambia binti akasema aisee, yani sielewi, sijui kwa nini amenifanyia hivi. Mshikaji akasema inatakiwa uende ukafungue kesi mkamate tu. Akasema lazima nimkamate, lazima nimpeleke kituoni. Basi kwa msaada wa Badi ikabidi waite polisi. Sasa mzee anashangaa, nyie polisi mmekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Wewe mzee sikia, huyo Fredrick yuko chini ya ulinzi. Afande akasema wewe twende kituoni, uko chini ya ulinzi. Sasa Fredrick aamini, baba naomba nisaidie. Hakuna cha baba hapa. CCTV kamera zote zimemulika jinsi ulivyotaka kuniua. Mzee akasema lakini jamani, mngemwachia tu mtoto wangu tuyazungumze aishe. Wewe mzungumze aishe nini? Sikia, mwache mtoto wako akanyee debe huko. Oya, unaambiwa kwamba aliongea kwa sauti ya mamlaka. Mzee akasema lakini ndio hivyo bwana, mtoto amemkosa ise. Oya, unaambiwa siku zikawa zimepita na tayari hapa jamaa akaendelea na shughuli zake ofisini kama kawaida. Sasa hapa ofisini wakati akiwa anaendelea zake, unaambiwa kwamba mambo yote yalishaisha, sasa hivi anaishi kwa amani. Bidada anacheka tu. Mwana akamwambia vipi? Mbona umefurahi sana? Ndiyo, nimefurahi sana kwa sababu sasa hivi naishi kwa amani. Yule mbaya wetu alishafungwa tayari. Basi msela hapa akamwambia, kinachofuata nini sasa? Bidada akasema so ni likizo yangu hii. Msela akamwambia vipi? Nataka uniambie kama unaweza ukanikaribisha kwenye maisha yako. Bidada akasema sielewi unamaanisha nini? Nini ambacho unakitaka? Mwana akasema nataka niwe pembeni ya moyo wako. Bwana, mimi siko tayari bwana. Yaani kwenye hayo mambo sijawahi kabisa tangia nizaliwe. Tafadhali naomba niache bwana. Umeona Badi, tuendelee tu na kazi bwana. Badi akamwambia lakini nakutaka, nakuhitaji. Unamtaka nani bwana? Sikia. Sasa mimi niko hapa kwako sawa. Leo hii nataka niwe katikati ya moyo wako sawa. Mtu yote akipasua moyo wako anione mimi mtu Badi niko katikati ya moyo wako. Oya, kumbe na watu wa Badi wanapendaga. Mwisho wa siku bidada akakubali, akamwambia sawa, mimi niko tayari. Oya, picha yetu hii inakuja kuisha, wawili wamefly kinoma noma, wameingia kwenye mahusiano na kazi yao kama kawaida inaendelea. Oya, hii inaitwa 7flix Recap. Subscribe, like, comment, unatokea pande zipi? Na ukitaka kutangaza biashara nasi tutafute kupitia namba 0754211152. Tukutane next time. Bye.